Tendeni haki muwe salama. Msipotenda haki, huo usalama hautakuwepo. Na tumekuwa tunadanganyana kila siku, amani, vijana amani, lindeni amani, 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 amani. Amani ipi? Amani ipi mnayoizungumza? Usipotenda haki, amani haiwezi kuwepo. Usiponitendea haki, kabla sijafanya chochote, mimi mwenyewe na moyo wangu sitakuwa na amani. Sikilizeni vijana wa Berege na vijana wa Tanzania, yoyote anayekwambia mambo ya amani, mtizame kwa ujasiri na umwambie usiniambie amani, niambie haki kwanza. Wengi wanaohubiri amani wanahubiri amani kwa mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto wameshika visu, wanaua vijana wa taifa hili. Leo nimevaa kofia imeandikwa Free Soka. Huyu Soka alikuwa ni mwenyekiti wa chama chetu wa baraza la vijana pale Dar es Salaam Temeke. Na sisi Watanzania tumesema tupo kwenye taifa ambalo wako watu wanaamua nani aishi nani asiishi. Wako vijana wameuliwa hapo Manyoni, wako vijana wamekufa Tunduma kwa sababu ya hizi chaguzi. Pengine hata hapa Berege ingewezekana kuwa ni mimi au mtu mwingine yoyote angekuwa marehemu kwa sababu ya chaguzi ambazo zimekuwa zikifanyika hapa Berege, chaguzi ambazo wanaozisimamia na kuziongoza hawana chembechembe ya huruma wala haki. Chaguzi ambazo taratibu zinazoongoza chaguzi hizo zinawafanya watu wawe wafalme na wasiwe binadamu. Wanawaonea watu kwa kadri wanavyotaka. Leo huyu Soka hayupo, hatujui alipo, hatujui huko aliko, yuko hai au amekufa, hatujui. Naomba kulitumia jukwaa hili kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tumekuwa tunazoea kabisa kila siku tunamuita mama. Mama, unapaswa kutambua kama ambavyo wewe una watoto, mimi pia nina wazazi. Hakikisheni mnaandaa utaratibu bora kwenye taifa hili. Hakikisheni mnatuletea katiba mpya, kwa sababu katiba mpya ni takwa la vijana wa taifa hili, ni takwa la Watanzania. Katiba mpya ndio kitu kitakachoacha vijana wa taifa hili wasiendelee kupotea. Sijui mmempeleka wapi Soka, lakini nawaambia, nakwambia Mama Samia, mtaendelea kuwapoteza vijana wengi kwenye taifa hili na hamtatumaliza. Na tutawaandalieni utaratibu wa kama mnataka kutupoteza, tutajikusanya vijana wote kwenye taifa hili eneo moja, tuambieni njoni mtufanye tunachotaka, kwa sababu hatutakuwa tayari kuendelea kuishi kwenye taifa ambalo mtamkamata mmoja mmoja na kumfanya chochote. Tutajikusanya mtufanye mnachotaka. Hatuwezi kuruhusu kila kijana kwenye taifa hili akisema kweli, akidai haki. Soka alikuwa hafanyi biashara ya madini, Soka alikuwa hauzi nyanya, Soka sio jambazi. Mimi ni wakili wake, hakuwahi kukamatwa Soka kokote. Mimi nisifike kumwakilisha kama wakili wake. Ninao uhakika wa kwamba Soka, sababu iliyomfanya mpaka sasa tusijue aliko ni mapambano yake ya kudai kweli na kudai katiba mpya kwenye taifa hili. Kazi kubwa ambayo sisi vijana wa Chadema, vijana wa Bavicha tunayo na tumeshakubaliana tutakwenda kuandaa utaratibu Wa kutuma ujumbe kwenye taifa hili, na hii hatutanii. Ndio maana leo tumesema hadharani, ili kama wana lolote wanataka kulifanya walifanye mapema. Tunachokitaka utekaji sasa iwe ni nini basi. Kwenye taifa hili tuna tabia ya kuwaheshimu watu, sio wamefanya nini. Tunaheshimu watu kwa majina yao. Yaani ukimsikia mtu anaitwa waziri basi unatetemeka. Kuitwa waziri sio jambo la maana kama huna unaolifanya kwa manufaa ya watu unaowaongoza. Tupo kwenye taifa ambalo lita moja ya mafuta ya petroli, zipo aina za kodi zaidi ya aina 20 za kodi kwenye lita moja ya mafuta. Ukinunua kiberiti, ukinunua mafuta, ukinunua chochote unachonunua dukani, bei yake ni kwa sababu ya gharama pia za usafirishaji kukitoa huko kilikotoka kufika hapo dukani. Nyinyi watu wa Berege mnapata hela, sio kwamba pesa hampati. Utaingiza 10,000 kwa siku, lakini tupo kwenye taifa ambalo kodi na ushuru kwenye kila 10,000 unayoingiza, matumizi kwa sababu ya malimbikizo ya kodi utalazimika kutumia 12,000 kwa siku, wakati wewe unaingiza 8,000, 9,000. Lini utakuja kununua kibakuli? Tutaendelea kuwa masikini mpaka hiyo siku ambayo huwa tunaambiana Yesu atarudi, kama hatutawafanya watu walioko madarakani wasituogope na kutuheshimu. Na jambo la kwanza tunalopaswa kuwafanya watuone sisi ni watu wenye akili, kwanza ni kutokuwachagua, lakini pili, tukiwachagua, tusipowachagua na wakitaka kutuibia, ni lazima tuwalazimishe watutangaze. Na tukiona tunazo taratibu ambazo hazituruhusu kufanya maamuzi yetu ya kuwachagua viongozi tunaowataka, tuhakikishe sio tu sisi wa Chadema, hata wa CCM wasichukue fomu awamu hii. Mtatusamehe, hatuwezi kushiriki kwenye michakato ambayo kila siku ya Mungu sisi wote tunashiriki kwenye kuwatajirisha watu wachache. Unaweza ukakutana na mtu tumbo lake ni kubwa, ukasema amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, kumbe tumbo lake ni kubwa kwa sababu yanawaibia hao watu ambao hawana hatia. Hizo laana tunapaswa kuzikemea, kuzikataa. Na niwaambieni watu wa Berege, kuna watu mnajifanya mna busara, na hii imekuwepo kwenye maeneo mengi. Hamtaki kusema kweli kwa kujificha kwenye vichaka vya kwamba tuna busara, sisi sio waropokaji. Kuna watu ukiwaona makanisani utadhani ni watu wa maana, mtakuja kuchomwa huo moto. Mimi sio Mungu, lakini kuna watu naweza kubeti, yani nina uhakika kabisa kabisa, kabla sisi wengine hatujafanywa chochote, kuna watu naamini watakuja kushughulikiwa sana hiyo siku ya mwisho. Kwa sababu unamuomba nini Mungu wakati unaona kabisa watu wanaonewa kwenye majengo ya umma na wewe umenyamaza, halafu unatuambia wewe ni mtumishi, halafu wewe unatuambia ni muumini, halafu unataka tukuheshimu. Tendeni haki muwe salama. Msipotenda haki huo usalama hautakuwepo. Vijana au ujana sio umri wa malalamiko, sio umri wa kulialia, sio umri wa kutafuta visababu. Ujana ni umri wa kufanya maamuzi. Tutakwenda kuwa na baraza la vijana wa Chadema Taifa lenye vitendo dhidi ya maneno. Hatutakwenda kuongea ongea sana, tutazungumza, tutajadili, lakini tutakwenda kutekeleza kwa vitendo. Muda wa maneno maneno umeisha. Haya maneno maneno kwenye taifa hili yametufanya hawa watu wanatugeuza kama wanavyotaka. Mkileta noma huko Berege, wakituletea defender 8 9 hazituwezi.
Ni lazima kuwepo na utaratibu kwenye kila kijiji ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu, ndani ya taifa letu. Ni lazima kuwepo na vijiji na vijana kwenye vijiji hivyo ambavyo mtakuwa jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Haya sio maneno yangu. Mwalimu Nyerere alisema taifa hili linahitaji vijana jeuri dhidi ya mifumo kandamizi. Vijana wa Berege, ujeuri wenu dhidi ya mifumo kandamizi hautoshi. Mnapaswa, nikiwapima na uona umefika 5%, mnapaswa kuongeza ujeuri mlionao kwa asilimia angalau zifike 70. Mkifika hiyo asilimia, mtendaji au kiongozi yote wa serikali akiambiwa nenda Berege, akijijua ni mla rushwa, ni mwizi, ni tapeli, atamwambia huyo aliyemwambia aje Berege kwamba ni either uniachishe kazi au nitafutie sehemu nyingine ya kwenda, Berege siendi. Bado wanakuja. Mkiona bado wanakuja, wako watu wengi wanawasifia Berege mko vizuri. Mimi nawaambieni bado ongezeni mfike asilimia angalau 60, 70, ili mwizi akiambiwa, ili mtu anayewaonea. Wapo watu wanatumia ofisi za umma kujinufaisha wao na familia zao, hawana kazi yoyote wanafanya. Na mambo haya yanafanyika Tanzania nzima, huko kwenye vijiji. Hakuna mwenyekiti wa kijiji ana uhalali kutoka kwa wananchi. CCM wanajua Tanzania wamewakataa. Kwa ni lazima uwe msimamo wa vijana wa Chadema kuto kubembelezana kwenye mambo yanayohusu maisha yetu. Huu maskini ambao tunaulilia, ambao unawakumba wananchi na Watanzania, huu maskini, ndugu zangu watu wa Berege, sio laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani Berege sio kwamba Mungu katulaani. Yako mambo tunahangaika nayo kwenye taifa hili ni kwa sababu yetu wenyewe hatujaamua nini tunapaswa kukifanya. Hili taifa limebarikiwa na Mwenyezi Mungu kila aina ya utajiri, kila aina ya rasilimali tumejaliwa kwenye taifa hili. Taifa ambalo limejaliwa madini, taifa ambalo limejaliwa bahari, taifa ambalo limejaliwa maziwa, taifa lililojaliwa vivutio, mbuga za wanyama, taifa ambalo limejaliwa kila aina ya neema, lakini Watanzania wake wanaishi maisha ya hovyo, maisha ya ajabu. Na hayo yote sio Mungu kaamua. Hayo yote ni kwa sababu ya hiki chama kinaitwa Chama cha Mapinduzi. Wameshindwa kuwa na sera, wameshindwa kuwa na utaratibu wa kuhakikisha wanawaondoaje Watanzania kwenye maisha magumu walionayo.